Ulimwengu umeshindwa kutimiza ahadi yake hiyo ya kulinda haki za binadamu? Katika maoni mbele ya meza duara, msikilizaji, leo hii tunaijadili hali ilivyo na iwapo kwa hakika ulimwengu unaweza kutimiza azma hiyo. Kuyajadili hayo nimewaalika kwenye mjadala wa leo mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu nchini Tanzania, Jaji mstaafu Mathew Mwaimu, lakini yupo pia mwanaharakati mkongwe wa haki za binadamu nchini Tanzania aliyewahi kufanya kazi na mashirika kadhaa ya kimataifa, Kijo Bisimba. Yuko pia mwanaharakati wa kutetea haki za kiraia huko Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Edgar Mateso. Na mjini Mombasa, Kenya, nimemwalika naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini humo la Haki Afrika, Salma Hemedi. Hapa Bonn, mwenyekiti wako ni mimi Saumu Mwasimba. Karibuni nyote. Na nianze kwako Jaji mstaafu Mathew Mwaimu hapo Tanzania. Tunafahamu kwamba mwongozo huu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu umeorodhesha mambo mengi, na pengine kwanza tufahamu kutoka kwako kama mtu ambaye unasimamia haki za binadamu hapo Tanzania, nini hasa kilichomo ndani ya azimio hili au tamko hili? Ni mambo gani yaliyotajwa kwenye mwongozo huo?
Kwenye tamko hilo la haki za binadamu ulimwenguni limeorodhesha haki kama 30 hivi.
Naam.
Lakini haki hizo zote zilizoorodheshwa zina lengo la kuangalia utu wa binadamu, kwa maana kwamba imeweka haki mbalimbali za binadamu ambazo zinamwangalia huyu mwanadamu katika maisha yake ili aweze kuishi mahali palipo salama, mahali ambapo anafurahia maisha, anafurahia hizo haki za binadamu ambazo kabla ya hapo zilikuwa hazijaandikwa, lakini hilo tamko limeziorodhesha haki hizo ambapo sasa dunia nzima wote tunazitambua na kuzifurahia, ingawaje sasa tatizo linakuja kwenye eneo la utekelezaji. Lakini baadhi ya haki labda nitaje chache, kwa sababu 30 ni haki nyingi sana, lakini ziko zile haki za msingi, kwa mfano haki ya kuishi, haki ya kumiliki mali, haki ya kupata elimu, haki ya faragha, kuna haki vile vile ya kushiriki na watu wengine, kuna haki ya ajira. Mtu anatakiwa awe ana haki ya kuweza kutafuta kazi na kuweza kujikimu na maisha. Lakini kuna haki ambayo inaitwa the right to self determination, ambayo kwa miaka hiyo mataifa mengi hasa ya Afrika yalikuwa ndiyo yanapata uhuru. Kwa hiyo haki hiyo pia imetamkwa katika lile tamko la haki za binadamu ulimwenguni. Lakini zipo haki nyingi sana ambazo nikisema niziorodheshe naweza nikachukua sehemu ya muda mrefu tu kwa kipindi. Lakini itoshe kusema kwamba hizo chache, labda wakati wa mjadala zinaweza zikaibuka hizo haki nyingine.
Bila shaka. Na kwa tafsiri hiyo au kwa maana hiyo, nimgeukie Bi Kijo Bisimba. Tunapozingatia ahadi hiyo ya mwaka 1948 ambapo mataifa ya ulimwengu kwa ujumla wake yalikubaliana kulinda haki za binadamu, na kama alivyozitaja baadhi ambazo zimeorodheshwa katika mwongozo huo, haki ya msingi kwa mfano ya faragha, haki ya ajira na haki nyingine zilizotajwa hapa, hizi zote zinalenga kuangalia utu wa mwanadamu kama tulivyopata maelezo hapo. Kwako Bi Kijo Bisimba, unaweza kusema hali ilivyo sasa miaka 75 baadaye ndiyo iliyotegemewa?
Kusema ukweli, siwezi kusema kwamba ndio ilivyotegemewa, manake hata katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika wakati anatoa ujumbe wake, hata yeye alizungumza, na ndivyo na mimi nakubaliana naye kwamba hili tamko lilifika ili kusaidia kuachana na vita, kuponya migawanyiko na kukuza maisha yenye amani na utu kwa wote. Lakini hali ilivyo kwa kweli kwa sasa hivi ni ukweli kwamba dunia ni kama imepoteza mwelekeo kabisa katika hayo maeneo. Vita vimeshamiri, ukiangalia kuna vita huko na huko, umaskini unazidi, kukosekana kwa usawa kunaongezeka, Katibu mkuu anasema, na mimi nakubaliana naye kwamba hata masuala tu ya hii hali ya hewa, kwa sababu kwenye tamko kuna suala la haki ya mazingira mazuri. Sasa hili hali ya hewa imekuwa ni tishio sasa, na wanaoathirika zaidi ni wale watu wa hali ya chini. Kama ukiangalia hapa nchini kwetu tumepata tatizo kubwa sana huko mkoani Manyara, wilaya ya Hanang, ambapo mlima umekatika, watu wakafukiwa na watu wengi wamefariki, wamekufa kwa sababu ya yote ni mambo ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanatokana na masuala ya mazingira. Na mambo mengi yanayoendelea duniani ikiwepo hapa Tanzania yanafanya, yani anaonyesha jinsi gani ambavyo hatuelekei kule ambapo tulikuwa tunatakiwa. Wamekuwa na watawala wa kiimla wanaongezeka, wakati ambapo tulikuwa tunajaribu wawepo na watawala ambao wa kidemokrasia wanaoachia watu wawe na uhuru wa kuongea, wawe na uhuru wa kujumuika, wawe na uhuru wa kujieleza. Haki za kiraia zinaminywa, uhuru wa vyombo vya habari nao unadidimizwa. Yaani haya ni mambo yanayoendelea, si nchi moja, karibu nchi nyingi mambo kama hayo yanaendelea. Usawa wa kijinsia ambao tulikuwa tunakazana nao hasa baada ya Beijing kuhakikisha kwamba wanawake watafanya mambo sawa na wanaume, haviendi kama tunavyotegemea, kwa sababu ukisema miaka 75 ni mingi, kwa sababu kwa umri wa binadamu miaka 75 ni umri ambao mtu ameshafikia karibu na ukingoni. Sasa kama vitu hivi ambavyo tulivitarajia tangu miaka 75 iliyopita, hii hali tulionayo ingekuwa ni katika ile miaka 5 ya mwanzo tungeelewa, lakini sasa ni miaka 75. Kuna mambo yamepatikana, lakini hali ilivyo sasa hivi kwa miaka 75 mimi naona kwamba si hali nzuri kabisa ya kuweza kujivunia kwamba tuna tamko miaka 75, na tamko lenyewe bahati nzuri lilituwekea mpaka hata mikataba ya kimataifa ya kuongoza jinsi gani tunaenda huko. Ndio maana tuna mikataba ya haki za kiraia, haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kiutamaduni, haki za kijamii.
Salma Hemedi, mmemsikia Bikijo Bisimba, ni mkongwe huyo, mwanaharakati mkongwe katika kutazama na kufuatilia haki za binadamu, na kwa mtazamo wake bado hakuna mengi yaliyofanyika katika kulinda haki za binadamu kama ambavyo ilitarajiwa miaka 75. Mengi ameyataja, haki nyingi ambazo bado ziko katika hali ya kusuasua. Usawa wa kijinsia ukitazama hatua ni chache au ni ndogo mno ambazo zimepigwa. Haki ya kuishi vizuri, ukizungumza na mtu yoyote ndani ya bara la Afrika, mtu wa kawaida atakwambia kwamba haoni kama ana maisha mazuri, pamoja na kwamba nchi zinakuwa zinaweka ahadi za kuwasaidia wananchi, lakini bado zimeshindwa. Kwa kutazama hicho alichokizungumzia Bikijo Bisimba, Salma Hemedi, wewe unadhani kwa nini dunia imepoteza mwelekeo katika kulinda haki za binadamu kwa ujumla wake?
Asante sana kwa swali hilo, na ningependa kupongezi watangulizi wangu ambao wameweza kuongea, na tunaona sisi kama watetezi na ambao tuko katika nyanja za chini kabisa kuweza kusikiza vilio vya wanadamu. Changamoto kuu ambayo imezuia kuweza kutekeleza hizi haki za kibinadamu ni kwanza ufisadi, la pili ni ubepari na kutumia nguvu za kimabavu na kutumia power pasivyo na vile watu wanavyotarajia. Kwa nini nasema hivi? Tunajua kila nchi iko na uongozi na tuko na viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, lakini pindi wale viongozi wanapopewa yale mamlaka na kuwekwa katika hivi viti vya uongozi, huwa wanaangalia hali za ubinafsi za wao peke yao. Wako na ule ubinafsi wa kuwa mimi sasa nafaa kujifaidisha mimi na kujitosheleza mimi. Kwa hivyo zile haki ambazo walikuwa wanafaa kuzitimiza, yale vilio vya wale wananchi ambao walikuwa wanafaa kuviangalia, huwa wamevisahau na wanaangalia kile kitakachowafaidisha wao na matumbo yao. Vile vile pia hawa viongozi ndio wenye kupitisha sheria ambazo zinamkandamiza mlalahoi mpaka inabidi kwamba anakosa haki miliki ya vitu ambavyo ni muhimu kama vile elimu. Kwa mfano, iwapo tunaweka taxes zikiwa ziko kwa kiwango cha juu sana, tunatarajia yule mlalahoi ataweza vipi kupata ajira na apate lishe, alishe familia yake? Ile haki ya kuweza kuwapatia chakula bora na hali nzuri ya kimazingira inakosekana kwa sababu ya wale ambao wameweka ule utoza ushuru kwa kiwango cha juu umewagandamiza wao kama walalahoi. Vile vile inapokuwa kuna mahospitali ambayo yanafaa kutoa huduma za kiafya. Viongozi wetu ikiwa hawaangazii na kuhakikisha kuwa kumekuwa na madawa ya kutosha na zile services ziko za kutosha, then yule mlala hoi anakosa ile haki ya kuweza kupata huduma mwafaka. Kwa hivyo ufisadi, ubinafsi ndio vitu ambavyo vinaregesha sana nyuma hizi haki za kibinadamu kuweza kuelekezwa na pia vile vile kutekelezwa.
Sawa sawa. Edgar Mateso, kwa kutazama mfano wa nchi yako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo kwa miongo mingi imekuwa kwenye migogoro, migogoro ambayo imesababishwa na makundi ya waasi, lakini ambayo pia inatajwa inachochewa kwa makusudi. Na Kongo ni mojawapo naweza kusema ya mifano ya migogoro mingi iliyopo katika bara la Afrika ambayo inaonyesha uhalisia wa hali ya ukiukaji wa haki za binadamu. Kwenu nyinyi mnapotazama miaka 75 ya kusainiwa tamko hili la Umoja wa Mataifa la kulinda haki za binadamu, nini mnachojivunia?
Asante kwa kunipa kauli ya kuongea nanyi katika hiki kipindi. Kabla niingie kwenye swali lako, niache kuomba ninyi wote muwe wavumilivu, kwani swali langu itafanana Kifaransa, kwani huku kwetu tumetawalwa sana na Kifaransa. Kurudi kwenye swali lako ni kusema kwamba katika nchi yetu ya Kongo kunakuwa wakati hata tunajiuliza hiyo haki ya binadamu ambayo inazungumziwa kila mara ni haki gani, na huyu mwanadamu ni mwanadamu gani? Ni mwanadamu wa bara la Afrika wala ni mwanadamu wa Ulaya wala Amerika? Kwani katika bara la Afrika, hususana katika nchi yetu ya Kongo, hatuone hiyo haki. Watu wanaendelea kuuawa na tumeishi katika vita ya miaka zaidi ya 30 na tumekuwa na wakimbizi wengi, wahami, watu wametoka katika vijiji vyao, na hata wale ambao wanaua na wale wanaoendesha vita ni watu ambao wanajulikana vizuri, lakini Umoja wa Mataifa umekaa kimya na hakuna hata koti ambayo inaweza ikazungumzia hiyo mambo kwenye mahakama, na tunajiswali kama ni sheria gani ambayo imeendeshwa katika nchi yetu, kwani sisi tumeona kama tumetupiliwa na Umoja wa Mataifa ambao tulipendekeza wafuatilie hiyo swala la haki ya binadamu, na wale ambao wanaivunja, wale ambao wanaikanyanga waweze wakapelekwa kwenye korti kuu ya mahakama hasa wa ICC, ambayo inapaswa kufuatilia wale ambao wanaendesha mapigano katika nchi yetu, wale ambao wanavamia nchi yetu, nchi sawa Rwanda, na hata wetu wenye kumiliki silaha na kuua watu sawa ADF, ambao wanaendelesha kukosesha hali ya usalama katika nchi yetu, na hata watu wanaendelea kosa hiyo haki ya kiutu, haki ya binadamu, na watu wanaendelea kuuawa katika hiyo hali.
Labda nije kwako Bikijo Bisimba, kutokana na hicho alichokitaja Edgar Mateso, mwito alioutoa kwa hakika wa kutaka Umoja wa Mataifa kushinikiza viongozi au watu wanaohusika katika kuchochea vita nchini Kongo, pengine ingekuwa muhimu au bora kufikishwa kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC. Kwa kukitazama chombo hiki, ni mojawapo wa vyombo ambavyo vimewekewa matumaini vingeweza kuwa sauti ya raia, hasa raia wa Afrika ambako ukiukaji wa haki ni mkubwa kama inavyoelezwa katika ripoti nyingi ambazo zimetolewa na mashirika ya haki za binadamu. Mataifa au madola ya Afrika vile vile yamekuwa yakisikika yakiona kama yanaonewa katika swala zima hili la kuwajibishwa mbele ya mahakama ya ICC, na vile vile yakitoa sauti kwamba madola makubwa ni vinara vile vile wa uvunjifu wa haki za binadamu na hayajawahi kuonekana yakifikishwa mbele ya vyombo kama hivyo vya kimataifa vya kushughulikia haki. Kwa mtazamo wako Bikijo Bisimba, unahisi mitazamo hii inayotoka kila upande ya kulaumiana ina hoja?
ICC Ilivyofika au ilivyoingizwa katika uwanja wa haki za binadamu ilikuwa ni shangilio kwamba angalau sasa tunaweza tukapata majibu na wale wanaovunja haki wakaweza kuchukuliwa hatua. Na kweli tumeona baadhi walianza kukamatwa na watu wakawa wanafurahi na hawa wanaolalamika kwamba ni Waafrika tu wamekuwa walengwa, mimi nilikuwa nasema kuna mawili. Iwapo Waafrika walioshtakiwa kule walikuwa wameonewa, hilo litakuwa ni jambo lingine, lakini kama hawakuonewa ni sawa washtakiwe na hatua ichukuliwe, na wale ambao hawajachukuliwa hatua iwe sasa ni sauti ya kila mtu kusema mbona na nchi hii, mbona na hawa, mbona na hawa, lakini sio kwa sababu wamechukuliwa wengi wa Afrika basi tufikiri kwamba hicho chombo hakifai. Hicho chombo kilitakiwa kiwe na macho kila mahali, na kwa sababu ni cha kimataifa kiweze kuwachukulia hatua wowote wale. Kama ni Marekani amevunja haki akamatwe, kama ni Mwingereza au Mfaransa wasichague. Lakini sisi huku Afrika wale waliokamatwa, kama walikamatwa kwa sababu kweli walipelekwa pale kwa sababu ni kweli walifanya makosa, mimi nadhani hapa hatuwezi kujitetea kwa sababu wengine hawajachukuliwa hatua. Tujitetee kama sisi hatukukosa alafu tukapelekwa kwenye hiyo mahakama, lakini kama tumekosa inabidi tuwajibike. Ukiangalia kama anavyosema ndugu yetu wa Kongo, kuna vitu vinavyoendelea nchi za Kiafrika na vinafumbiwa macho. Huoni jumuiya ya kimataifa ikisema sana kama ambavyo vikitokea huko Ulaya, kama ambavyo iliwahi kutokea mwaka 94 huko Rwanda, wao wakiondoka ama kuwakatia tamaa huko Somalia. Lakini kwenye nchi hizo za huko Ulaya mara nyingi unakuta nguvu zote zinapelekwa huko kuhakikisha kwamba wanaleta amani, wanaleta mwafaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya ubaguzi mimi naiona samahani, ipo, lakini kwenye hili la ICC
Kwa mtazamo huo, Bi Kijo Bisimba, unadhani basi vyombo hivi vya sheria vya kimataifa kama ICC bado unafikiri vina umuhimu tena katika ulimwengu huu?
Umuhimu upo, isipokuwa sasa viende kama vinavyotakiwa. Ni kama vile useme kwa mfano kwenye mahakama tulizonazo nchini, tunazo mahakama, kama zisivyofanya kazi yake vizuri, hatuwezi kusema tuachane na mahakama. Tunachosema ni kwamba tuzitengeneze sasa ziwe vizuri, kwamba hawa ICC walichoundiwa ni kuwa na haki kwa kila mmoja bila ubaguzi. Na najua saa nyingine shida inakuja kwa sababu hao wengine ndio watoa pesa wakubwa wanaoifanya hiyo mahakama isimame. Kwa hiyo inakuwa kungekutafutwa njia ambayo hizo mahakama zitakuwa na uhuru fulani wa jinsi ambavyo fedha zake Umoja wa Mataifa inavyozitoa hazilengi labda nchi baadhi au kadhaa, ili kila mmoja aweze kupatiwa haki katika hivyo vyombo. Lakini tukisema kwamba tuviache visiwepo kabisa, itakuwa sasa ni kwamba tunarudi nyuma, kwa sababu hivyo vimetafutwa kwa gharama. Tumekuwa tukipiga makelele sana kuhakikisha kwamba hiyo mahakama ya kijinai ya kimataifa inakuwepo. Tumefanya mikutano mingi sana, tumeenda kwenye makongamano mengi sana mpaka ilivyoanzishwa tukasema afadhali. Sasa isipotenda vizuri, ni kazi tena ya jumuiya hii ya kimataifa kuhakikisha kwamba tunafanya kila iwezavyo ili itende vyema, ama sivyo, kama unavyosema, isipotenda vyema, ikifikia mahali watu wakaidharau, wakaona hamna sababu ya kwenda huko, sasa itakuwa tunapoteza mwelekeo kabisa.
Tamko la ulimwengu hili la kulinda haki za binadamu pamoja na tamko jingine la kulinda haki za binadamu la Vienna, yote haya ni ahadi ambazo zinatazamwa kama msingi wa kutetea haki za binadamu. Kubwa zaidi ni kuleta mabadiliko ya kweli duniani, na hasa ikionekana kuwa kuna umuhimu kwenye kuleta uongozi bora na ufanyaji maamuzi. Jaji mstaafu Mwaimu, mara nyingi ukitazama hili la uongozi na utawala bora, mara nyingi mataifa ya Afrika ndiyo yanayonyoshewa kidole kwamba hayana uvumilivu kabisa wa kukosolewa, na hasa tukitazama uwanja wa kisiasa. Kwa nini unadhani kunakosekana ustahimilivu huu, na nani wa kuwajibika kuwalinda raia dhidi ya kuvunjiwa haki zao?
Nashukuru kwa swali zuri. Labda ni Mimi ninasema kwamba ni kweli kuna changamoto hiyo ambayo iko katika bara letu la Afrika ambako baadhi ya viongozi hawazingatii sana haki hizi. Lakini mimi labda nianzie mbali kidogo. Changamoto hii nafikiri haianzii katika bara la Afrika peke yake, inaanzia katika Umoja wa Mataifa wenyewe. Utakumbuka kwamba tamko hili la haki za binadamu ulimwenguni liliandaliwa likiwa na uongozi wa Mama Roosevelt, aliyekuwa mke wa rais wa Marekani. Lakini swali ambalo unaweza ukajiuliza, je, ni baada ya tamko hilo nchi kubwa duniani zilizoendelea zinalifuata kwa misingi yake, au nchi hizo zimesimama kama polisi wa dunia kwamba wanaziangalia nchi nyingine ambazo ndio wanaona zinastahili kusimamiwa na kupewa maelekezo? Utakumbuka kwamba kwa mujibu wa sheria za kimataifa kila taifa lina mamlaka kamili katika nchi. Lakini je, hawa mataifa makubwa yaliyoendelea yanafuata misingi hiyo? Lakini je, kwa mfano tunazungumzia baraza la Umoja wa Mataifa, kuna baraza tunaliita la usalama. Hili baraza linazingatia hayo maadili, linazingatia hizo haki. Ni kwa nini kwa mfano baraza hilo lina wajumbe ambao wana veto wa kudumu na wengine hawana nafasi hiyo? Ni kwa nini baraza hilo kwa mfano lina baadhi ya wajumbe wana kura ya veto na wengine hawana? Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwa hiyo unaanza kuona ubaguzi unaanzia kwenye baraza lenyewe la Umoja wa Mataifa, hususan ukiangalia baraza hili la usalama ambalo katika maamuzi yake mengi kuna wachache wakiamua hili hapana, basi haliwezi kuwa. Lakini sasa hawa ndio wanaokaa pale na kuziangalia nchi nyingine na kuzipangia nini cha kufanya. Mataifa yetu ya Afrika kwa mfano yakishataka kuwa na mwelekeo ule ambao wa kuamua kujitegemea wenyewe na kuwa na mawazo yao wenyewe, basi wanaonekana wanapotoka, basi mataifa haya wanawawekea vikwazo, labda pengine wanawaambia misaada hii hatuwezi kuwapa. Kwa hiyo hawapewi hata ule uhuru wa kufikiria. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe kabisa kwamba katika nchi zetu za Kiafrika kweli viongozi wengi ambao wameingia madarakani hawafuati misingi hiyo ya haki za binadamu, hawafuati misingi ya hilo azimio. Huku duniani mifumo mingi imeanzishwa, mikataba mingi imetengenezwa, lakini inavyoonekana ni kwamba kuna kundi ambao wanaona kwamba wao wana haki ya kuwaamulia wengine na wengine hawana haki hiyo. Kwa hiyo baadhi ya mataifa katika bara la Afrika kuna viongozi ambao kweli wanakandamiza haki za binadamu ambao tunaona wazi wazi, wala sio swala la kuuliza, na kwa sababu tu za kimsingi siwezi kutaja ni nchi gani na ni rais gani, lakini yapo mataifa ambayo raia wao hawawezi kufurahia haki kabisa. Sababu kubwa kama ambavyo naisema, na wenyewe marais hawa wanaangalia na mifano ya sehemu nyingine. Kama mataifa yaliyoendelea wanataka kuwapangia kila kitu mataifa ya Kiafrika ambayo ndiyo yanaendelea, basi ni lazima utegemee kwamba kutakuwepo na mvutano na mwisho wa siku kuna upande utakuwa na nguvu zaidi na kutaka kukandamiza upande mwingine. Tuchukulie mfano wa hiyo mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Hayo mataifa pamoja na kwamba hiyo mahakama imeanzishwa, lakini yenyewe hayako kwenye mkataba wala hayashiriki huko, kwa sababu kama wangekuwa wameingia, nina uhakika kabisa baadhi ya viongozi wa nchi zilizoendelea wangekuwa saizi wako gerezani. Lakini kwa sababu wana nguvu, kwa sababu wana kura ya veto, kwa hiyo wanazikandamiza nchi hizi zinazoendelea, na matokeo yake sasa ni kwamba wanataka wawaweke watu wanaowataka wao.
Kwa mantiki hiyo, jaji mstaafu, nchi hasa mfano kama China na madola ya Kiislamu yana tamaduni zao. Kuna maadili na mitazamo ambayo ni lazima izingatiwe, haiwezi kukiukwa bila kujali suala zima la haki za binadamu. Na mataifa haya yanahisi azimio hili la pamoja la ulimwengu haliendani na misingi na maadili yao.
Yeah.
Zinahisi haki za binadamu ni kama vile chombo ambacho kinatumika tu kulinda maslahi ya haya madola ya magharibi. Huo ni mtazamo ambao na wewe unauafiki?
Mimi labda niseme kwamba kwa mtizamo wangu, haki za binadamu kwanza, lile tamko limeziorodhesha, sio kwamba hazikuwepo, limeziorodhesha, tunasema wamezicodify kiasi kwamba tunaweza sasa hata kuzisoma na kuzienzi. Lakini ninachosema katika haki hizo hizo za binadamu kuna haki nyingine ambazo zinaruhusu binadamu hawa katika maeneo yao kuzingatia mila na desturi zao. Sasa labda hoja kama hizi mila na desturi pengine ni mbaya, labda pengine zinakiuka hiyo misingi ya haki za binadamu, lakini kuna kila dalili kwamba katika baadhi ya nchi hasa zilizoendelea kufikiria kwamba wanaweza wakaingiza tamaduni zao katika hizi nchi nyingine, na hili nadhani ndilo linaloleta ugomvi. Mimi naamini dunia tunasema kwamba ni kijiji. Kadri tunavyoendelea jamii zetu zitakuwa zina azima mila na desturi za nchi nyingine kidogo kidogo, kwa sababu hapa tulipofika sio kwamba tuko vile vile kama tulivyokuwa mwaka 1950. Tumeingiliana sana na kuna tamaduni nyingine tumeazimana sana, lakini bado kuna tamaduni ambazo katika maeneo fulani bado wanaziamini. Lakini
Ingawa jaji mstaafu, unajua moja ya malengo ya azimio hili kama ilivyofafanuliwa lilikuwa ni kujenga daraja kati ya mataifa haya ambayo mengine yalikuwa yakifuata mitazamo ya kidini, nimetaja mfano nchi za Kiarabu, na ile iliyokuwa ikiongozwa na mifumo isiyofuata dini, ne?
sawa sawa sawa
Na migawanyiko hii, lakini kwa kutazama huu halisia tunauona, imeshindwa kuondolewa, yakishuhudiwa bado mataifa ambayo yanashindwa kuzilinda haki ambazo kwa sheria zao zinakiuka tamaduni, dini na mengineyo kama ambavyo inaonekana. Mfano ni suala la kuwalinda watu wenye kushiriki mapenzi ya jinsia moja.
sawa
Kwa mfano, kuna nchi nyingi ikiwemo nchi zetu za Kiafrika huko ambazo nyingi hazikubaliani na hili, lakini kwa ufafanuzi wa tamko hili la kulinda haki za binadamu, hii nayo ni mojawapo ya haki ambazo zinatajwa kwamba zinabidi zizingatiwe.
sawa sawa
Hoja zao mataifa haya zina msingi?
sawa sawa. Sasa ndio maana nikasema kwamba kuna nchi ambazo huo ni utamaduni wao. Nadhani unanielewa.
Naam.
Kuna nchi ambazo jambo hilo kwao sio tatizo, lakini kuna nchi ambazo hawana utamaduni huo, lakini sasa zile nchi ambazo zina utamaduni huo zinataka kuwalazimisha hawa wengine waufuate huo utamaduni. Nadhani hapo ndio ambapo panakuwa na changamoto. Si nchi zote ambazo kwa mfano zilikuwa zinaamini katika ushoga. Huu ushoga uko katika nchi nyingi duniani, lakini ninaamini kwamba umekuwa ukiingia taratibu kidogo kidogo, na mwisho wa siku watu wakaukubali. Hata hizi nchi zenyewe ambazo sasa hivi kwa mfano ambazo zinakubaliana na ushoga, huko siku za nyuma ni kwamba ushoga kwenye nchi hizo ulikuwa unaadhibiwa, lakini wakafika mahali wao wakasema hapana, sasa mashoga hii ni na wenyewe wana haki hizi, kwa hiyo wanaweza kuendelea kuzienzi haki hizo. Ninachosema ni kwamba haki hizo katika nchi ambazo utamaduni huo wanazifuata ni sawa kabisa, kwa sababu wamefika mahali wamefikia mwafaka, wakasema hizi zote ni haki. Lakini kuna nchi ambazo bado zinakuwa taratibu kiutamaduni na wanaondokana na baadhi ya vitu taratibu. Mimi sisemi kwamba hizo haki pengine zitakuwa huku zitakataliwa, bado zinakataliwa, lakini mimi naamini kadri muda unapokwenda, kuna siku zitaonekana tu ni haki za kawaida kama zilivyo haki zingine. Lakini kinachotokea unaona kama vile zinataka kulazimishwa, kwa sababu kwa mfano wewe ukitamka tu kwamba nchi hii inapingana na ushoga, basi mara moja unakuta sijui ile taasisi ya kimataifa ya fedha wanasema basi tunazuia misaada, yaani vitu vya namna hiyo. Lakini mimi naamini sisi kama binadamu haki ziko nyingi, na kila jamii ina haki ya kuamini kile ambacho inakiamini. Tuchukulie mfano pia wa swala hili la adhabu ya kifo.
Sawa sawa.
Naam.
Adhabu ya kifo kwa mfano ilivyoanza karibu nchi zote, na bado kuna nchi nyingi hata hizo zilizoendelea bado wanayo adhabu ya kifo. Lakini sisi tunasema kwenye haki ni kwamba adhabu ya kifo sio nzuri. Sisi watu wote ambao tunaamini katika haki za binadamu, lakini toka kampeni ilivyoanza nchi nyingi zimekuwa zinaondoa adhabu ya kifo taratibu. Na hata kwa mfano ukichukulia Tanzania kwa muda mrefu ni kwamba hakuna adhabu hiyo haijawahi kutekelezwa. Kwa hiyo maana yake mwelekeo wake tunakwenda kwenye hatua nyingine taratibu, na itafika mahali kwamba hiyo adhabu ya kunyonga itakuwa imekwisha na imetoweka moja kwa moja katika nchi ya Tanzania.
Naam, hapana shaka pia katika miaka ya hivi karibuni kundi kubwa ambalo limekuwa likishuhudiwa kudai haki ni kundi la vijana, yakishuhudiwa maandamano katika sehemu mbalimbali za ulimwengu kutetea haki ya kulindwa mazingira kupitia mfano vuguvugu la Friday for Future.
Sawa sawa.
Ni vijana waliokuwa wanaonekana wanatetea mazingira, kupinga vita Mashariki ya Kati. Picha nyingi zinazoonekana ni vijana wanaopaza sauti. Vile vile tukikumbuka nyuma Black Lives Matter, vijana walimiminika kudai haki ya kuwepo pia mtu mweusi ndani ya Marekani na kadhalika.
Ni sahihi kabisa.
Bi Salma, nije kwako katika swala hili. Je, kundi la vijana unadhani linaweza kuleta mabadiliko katika mapambano ya kulazimisha ulimwengu kusimama na haki za binadamu?
Hapo ni kusema kwamba ndipo ambapo kwamba kundi la vijana linaweza kuleta mabadiliko kulingana na masuala ya haki za kibinadamu. Tukiangalia katika nchi zetu za Afrika, asilimia kubwa ni vijana, na maafa mingi ambayo yamekuwa yakinukuliwa, kwa mfano kama masuala ya usalama, wengi wao ambao wamekuwa wakitajika katika utovu wa usalama ni vijana. Kwa hivyo iwapo vijana watakuwa wamebadilika na kuweza kuheshimu haki za kibinadamu, wao ndo watakuwa katika mstari wa mbele kuweza kuongoza na vile vile pia kupigania haki za kibinadamu kuanzia kule nyanjani. Vile vile tunajua kwamba hawa vijana ndio keshole watakuwa wao ndo ni mama na ni mababa. So iwapo wao watakuwa wameweza kufunzwa tangu udogoni mwao kuhusu kuheshimu haki za kibinadamu, basi tutakuwa na mabadiliko makuu katika nchi zetu za Kiafrika na vile vile pia katika dunia. Ukiangalia katika hii nchi ya jirani ambayo ni Palestina, wengi waliouliwa ni watoto, na umeona vipi imetibua hisia katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu wanajua kwamba nchi yoyote maendeleo yajayo, ama tunasema kwamba jamii inajengwa na vijana, na iwapo wanadhurika na vile vile pia kumalizwa katika njia moja au nyingine, basi ile nchi huwa inakosa mwelekeo na haki za kibinadamu huwa hazitekelezwi kama vile zipasavyo.
Nije kwako Mateso huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanzoni kabisa Salma wa huko Mombasa yeye alitoa mfano wa kwa nini inashindikana kuwepo utekelezaji wa haki za binadamu hususan katika mataifa ya Kiafrika, akitaja suala la rushwa na kutumiwa vibaya madaraka na viongozi. Labda niseme wakati mwingine haki za kisiasa mara nyingi zinafungamanishwa na mabadiliko ya kisiasa vile vile. Kongo naweza kusema ni mfano mmojawapo kwamba pamoja na kuweko mabadiliko ya kisiasa bado inaonekana matatizo ni yale yale. Wewe unafikiri tatizo liko wapi?
Naam, mwenzangu alikuwa amegusia hiyo jambo, hiyo swala la rushwa, na hata alikuwa amegusia hata hiyo swala la adhabu ya kifo. Ninaweza nikahakikisha, lakini nikisema kama kwa ngambo yetu tunaendelea kuzani kama hiyo adhabu ya kifo ni sherti ikubaliwe na watu wote, na tunaendelea kuzani kama ni sherti hiyo sheria kuhusu haki ya kiutu iweze ikaandikwa kwa upya, na wakati itaandikwa kwa upya tutavunja hiyo kura ya veto ambayo imetia nchi ambazo zinakuwa zikubwa kushinda zingine, ambazo zimekuwa na mamlaka kushinda zingine, na hata waongozi ambao wamekuwa na mamlaka kushinda wengine, kusudi na huyo kiongozi ambayo anazuiza haki ya kiutu, kiongozi ambaye haendeshe kwa haraka utafiti ili wale ambao wanavunja hiyo haki waweze wakapelekwa kwenye mahakama. Katika nchi yetu kunakuwa watu ambao wanavunja hiyo haki, lakini hakuna sheria ambayo Fuatilia, hakuna mahakama ambayo itaendeshwa dhidi yao, na hata waongozi wameanza kutengeneza hata vipengele vya sheria ambavyo vinawaletea, tuseme hivyo vipengele vinawaweka pembeni na mahakama na waweka kando, hawawezi wakafuatiliwa na mahakama wakiwa katika hali fulani. Na ndiyo maana tunadhani kama ni sherti hiyo sheria iandikwe kwa upya na wote, iwe hata Umoja wa Mataifa. Unajua kama Umoja wa Mataifa unafanya ripoti nyingi kuhusu kuvunja hiyo hali ya kiutu katika nchi yetu, lakini hakuna yule ambaye atafuatilia, hakuna sheria ambayo itaweza ikaendeshwa, na wale ambao wamevunja hiyo sheria wanaendelea kutembea, wanaendelea kuenda huko na kurudi, lakini tunadhani kama wahanga wanaendelea kulia wakiona kama viongozi wa nchi, wawe hata viongozi wa Umoja wa Mataifa wanaendelea kuwatazama, lakini hawatekeleza hata kitu kimoja ambacho kitaweza kuwasaidia hao wahanga.
Kwa sababu muda umetuishia, Edgar, mwisho tu katika swala la msingi kabisa, je, wewe unafikiri watu wanafahamu haki zao nchini Kongo?
Wengi hawafahamu, na wale ambao wanafahamu haki zao hawajui ni wapi wanaweza hata kusitaki wale ambao wamezivunja. Na ndiyo maana umeona nimesema kama ni sherti hiyo sheria iandikwe kwa upya, ili hata hao wahanga waweze wakarudishwa katika nchi ya, katika haki yao, na wale ambao wamezivunja waweze hata kuadhibishwa maadhabu ya kifo.
Salma, ningependa kupata kutoka kwako pia, raia wanazifahamu haki zao?
Yes, naamini kwamba raia wanazifahamu haki zao. Tatizo ni watu kuziheshimu na kuzifata kama vile katiba zetu za nchi zinavyotuendekeza. Vile vile pia mahakama makuu inatufeli kwa sababu pia hawazifati vile zinavyostahiki pamoja na viongozi wetu. Lakini jamii wanafahamu haki zao, ila wanashindwa kuzitekeleza kwa sababu ya njia moja au nyingine ambayo inasababishwa na viongozi wetu.